Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana katika channel ya BeaTV, channel ambayo inakupa zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Leo naenda kukupa kuonyesha namna ambavyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameweza kutambulisha ndani ya viunga vya wananchi Young Africans, lakini pia wachezaji wote ambao wamekamilisha usajili ndani ya Young Africans ambao wametambulishwa na ambao hawajatambulishwa, lakini pia tunaenda kumaliza utata kuhusiana na Elie Mpanzu kutua Young Africans, lakini pia na Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua ndani ya Young Africans. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwa kuhakikisha nakupa kile ambacho ulikuwa ukikitafuta, kile ambacho ulikuwa ukikihitaji. Hii leo nenda kukumezesha, hii leo nenda kukupa kwa ubora kabisa. So make sure una subscribe, una like, una share pia na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata zile updates zetu na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Baada ya Young Africans kukamilisha usajili wa Offen Francis Chikora, raia wa Tanzania, mshambuliaji kutoka Tabora United kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo Young Africans tayari iliweza kumtambulisha wiki iliyopita, na huu ndio usajili wa striker namba 1 ambaye Young Africans wameweza kutambulisha msimu huu, lakini pia wameweza kumtambulisha Master ambaye alikuwa akigombaniwa na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mashine ya kazi, kijana mdogo kweli kweli mwenye umri wa miaka 21 ambaye anaitwa Bala Master Musa Conte, mwamba kutoka Guinea ambaye ametokea CS Sfaxien, ambaye mwamba huyu ambaye alikuwa anagombaniwa na Simba Sport Club, lakini Young Africans ikapiku bao, ikapiku ikamnasa mchezaji huyu ambaye alitambulishwa siku 10 zimepita baada ya Bala Musa Conte kutambulishwa, na huu ndio usajili wa kwanza kabisa ambao Young Africans waliweza kutambulisha kwenye dirisha hili kubwa la usajili, au sio bwana? Mmoja ya mchezaji ambaye amewasimamisha, amewasikitisha mashabiki wengi wa Simba kwa sababu ndio usajili ambao Simba walikuwa wakiutegemea kuusajili. Lakini pia baada ya Bala Musa Conte, Young Africans iliweza kumtambulisha kijana mdogo kweli kweli kutokea visiwani Zanzibar, au sio bwana? Mwamba ambaye anaitwa Abdul Nasir Mohamed Abdalla mwenye umri wa miaka 17, kijana mdogo kweli kweli mwenye ubora mkubwa. Young Africans waliweza kupata saini yake, ambapo mchezaji huyo ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili wa kukitumikia kikosi hicho au kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mkataba wa miaka miwili. Kijana mwenye umri wa miaka 17, Young Africans waliweza kumtambulisha wiki moja imepita katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kama nilivyokuambia hapo kwamba leo tunaenda kumaliza utata, naenda kuonyesha Mohamed Hussein jinsi ambavyo ameweza kutambulishwa ndani ya Young Africans, lakini pia uhusiano kati ya Elie Mpanzu na Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua ndani ya Young Africans, lakini pia bila kumsahau Saika ambaye kocha mkuu Feroz ameweza kutua naye ndani ya viunga vya wananchi Young Africans. Lakini pia mchezaji huyu ambaye unaweza kumtazama hapa anaitwa Lassine Kouma ambaye ametokea Stade Malien ya Mali. Huyu ulikuwa ni Simba nao walikuwa wakimhitaji, lakini pia walivyotuma ofa kwa mchezaji huyu ambaye ni anacheza kama namba 10, yani kiungo mshambuliaji namba 10, alipotumiwa ofa na Simba akaamua kumpigia Djigui Diarra screen protector, akamuuliza hali ya Tanzania ipo vipi baada ya Diarra kujua kwamba mchezaji huyo anahitajika na Simba. Diarra akaamua kumwambia Engineer Hersi Said, na Engineer Hersi Said kuamua kutuma ofa babu kubwa kabisa kwa mchezaji huyo wa Stade Malien. Lakini baada ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo na kutambulishwa rasmi ndani ya viunga vya wananchi Young Africans, Young Africans pia waliweza kumtambulisha hapo jana saa 5 usiku kijana mdogo kweli kweli mwenye ubora mkubwa, mwenye kiwango kijana huyo aliweza kutambulishwa mchana. Mmoja ya kijana ambaye ana ubora mkubwa, ubora mzuri kweli kweli, aliweza kutambulishwa saa 7:30 za mchana, ambaye anaitwa Abubakar Nizar Arthumani maarufu kama Ninju, mwamba ambaye ametokea kwenye klabu ya Azam FC, mwamba ambaye ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati. Young Africans imekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kudaka wachezaji kutoka visiwani Zanzibar wenye ubora mkubwa, wenye ubora mzuri kweli kweli. Tumemwona Faisal Salum Abdalla, tumemwona Abdul Ibla Baka, tumemwona Mudathir Yahya, tumemwona Shioboy na wachezaji wengine wengi ambao Young Africans imeweza kuwapata kutoka visiwani Zanzibar. Wamekuwa na ubora mkubwa sana. So Young Africans imeona visiwani Zanzibar ni moja ya sehemu ambapo kuna wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana. Lakini moja ya bonge la striker ambaye tunaenda kumzungumzia pia hii leo ni mashine ya kazi, mwamba kutoka mwamba raia wa DRC ya Congo. Kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali kuhusiana na usajili huo kwamba Young Africans tayari wamekamilisha usajili wa Andy Boyel mwenye umri wa miaka 26 kutokea Sekhukhune United ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa. Mwamba Boyel ambaye alifanikiwa kufunga mabao 18 na kuwa mfungaji bora wa msimu wa 2022-2023, lakini pia kuwa MVP, yani mchezaji bora wa ligi hiyo ya Zambia kwenye msimu wa 2022-2023 akiwa na kikosi cha Power Dynamo. Sasa Young Africans wameweza kumpokea mchezaji huyo kwa mkopo wa dola 100,000, kwa mkopo ambapo una kipengele cha kununuliwa mazima kwa dola 100,000 ambayo ni sawa na 200,000 na dola na milioni 250, au sio bwana? Young Africans kama wakivutiwa na kiwango chake, basi mchezaji huyo ataweza kusajiliwa mazima kabisa ndani ya Young Africans, au sio bwana? Sekhukhune United imeamua kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo kuelekea ndani ya Young Africans. Huyu mchezaji huyu ana ubora mkubwa sana katika upachikaji wa mabao kwa sababu yeye anabaki kwenye shimo, yani yeye ni mzuri sana akibaki kwenye shimo ndani ya box, ukimwekea anaweka ndani. Alifanikiwa kufunga mabao 18 kama nilivyokuambia hapo awali kwenye msimu wa 2022-2023 na kuwa mfungaji bora. Lakini pia tunaenda kuzungumzia usajili mpya kabisa ambao hii leo ni mara ya kwanza kuutazama, hii leo ni mara ya kwanza kuuzungumzia ndani ya BeaTV. Moja ya kijana ambaye amekuwa na ubora mkubwa ambaye anaitwa Edmund Godfrey John mwenye umri wa miaka 22, au sio bwana? Hii ni mara ya kwanza usajili huu kuuzungumzia ndani ya BeaTV. Nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV ni mara yako ya kwanza kuutazama usajili ambao Young Africans wapo hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wake. Kama unavyonifahamu, kama unavyonielewa mimi kwamba kila sajili ambazo mimi huwa nazitoa zinakuwa ni clear kabisa, zinakuwa hazina janja janja. Young Africans wapo kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha usajili wa winga wa Singida Black Stars ambaye anaitwa Edmund Godfrey John mwenye umri wa miaka 22. Nyota huyo wa zamani wa Geita Gold amekubali kujiunga na Young Africans. Kinachosubiriwa hivi sasa ni makubaliano ya Singida na Yanga ili dili hilo liweze kukamilika kwa kiasi kikubwa sana. Muda wowote kuanzia hivi sasa Edmund Godfrey John atajiunga na Young Africans kwa sababu mchezaji huyo amesema yes, nataka kujiunga na Young Africans. Ubora mkubwa ambao amekuwa nao kwenye msimu huu 2000, kwenye msimu uliopita wa 2024-2025 umewavutia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kilichobaki hivi sasa ni Singida Black Stars kumruhusu mchezaji huyo aweze kutua ndani ya Young Africans. Mpaka hivi sasa asilimia zilizobaki ni kama asilimia 98 za mchezaji huyo kukamilika, au usajili wa mchezaji huyo kukamilika. Asilimia 2 zilizobaki ni mazungumzo kati ya Young Africans na Singida Black Stars ili dili hilo liweze kuwa done deal. Lakini kitu kikubwa kingine ambacho leo tunakizungumzia ni kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Dili kubwa sana ambalo hii leo tunaenda kuizungumzia. Picha bana zimevuja na BeaTV imeweza kuzinasa kwa ukaribu kabisa, imeweza kuzinasa kwa ubora kabisa na kukupa wewe mtazamaji wetu wa BeaTV ambaye unaendelea kutuunga mkono kwa kiasi kikubwa kweli kweli kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, moja ya beki bora sana kuwahi kutokea katika soka la Tanzania. Kama nilivyokuwa nikiripoti hapa awali kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwamba tayari amesaini ndani ya viunga vya wananchi Young Africans, kwamba Mohamed Hussein tayari amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa ni tayari kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mchezaji wa Young Africans na tayari picha tumeweza kuzidaka na hizo picha ambazo Picha ya kwanza hiyo ambayo umeweza kuiona mchezaji huyo akiwa amepiga picha ndani ya Young Africans za utambulisho, na mchezaji huyo aliweza kupiga picha Jumamosi iliyopita ndani ya viunga vya wananchi Young Africans baada ya kutokea Misri. Aliweza kupiga picha za utambulisho, kila kitu ikawa ndani, na siku ya Jumatano au siku ya Jumanne ndio siku halali ambayo inatajwa kutambulishwa kwa mchezaji huyo. Picha hii hapa ambayo unaitazama hapa ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa ndani ya jengo la utambulisho na tayari akiwa anapiga picha za utambulisho kwa ajili ya kutambulishwa au tayari kutambulishwa ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na nikwambie tu kwamba hapo jana Dickson Job aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Engineer Said aliweza kucomment na kumtagi Mohamed Hussein, akamtagi Mudathir Yahya, akamtagi Dickson Job, akamtagi Ibrahim Abdullah Ibra Baka. Hii ni dhahiri shahiri kwamba Mohamed Hussein na Young Africans kila kitu kimekuwa ndani kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya dola 600,000 ambayo kila mwezi atakuwa akilipa milioni 25. Lakini pia usajili mwingine ambao tunakuzungumzia kama nilivyokuwa nikiripoti mara kwa mara kuhusiana na Ahouaguy Celestine, kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga, ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 10, na ambaye ana uwezo pia wa kucheza kama namba 9, Akua Master Agi Celestine ambaye ana umri wa miaka 23, ambaye alizaliwa 2002. Kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekuwa kilia kwamba Akua Agi Celestine ni mchezaji wa Young Africans. Na nikwambie tu kwamba siku ya Jumatano, usiku wa kuamkia Jumatano, Akua Agi Celestine atatua Tanzania, atatua Dar es Salaam kwa ajili ya utambulisho, kwa sababu hivi sasa yupo Ufaransa kama nilivyokuwa nikiripoti mara kwa mara kuhusiana na mchezaji huyo. Na nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV, kama wewe unafuatilia sana BeaTV, utakuwa unafahamu kwa undani na kwa ubora kabisa juu ya wachezaji hao ambao nawazungumzia kuhusia tofauti na wachezaji ambao ni wageni ambao leo nimeweza kuwazungumzia. Lakini pia unajua mtazamaji wetu wa BeaTV kuhusiana na Master Dumbia, Mohamed Doumbia ambaye mara kwa mara nilikuwa nikiripoti kuhusiana na Mohamed Doumbia, na hii leo majira ya saa 7 mchana au kesho majira ya saa 7 mchana, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia sisi kama BeaTV ni kwamba mwamba huyo Mohamed Doumbia atapiga picha za utambulisho na ataweza kutambulishwa rasmi ndani ya viunga vya wananchi Dar es Salaam Africans, kwa sababu mchezaji huyo hivi sasa yupo Tanzania na alitua Tanzania takriban wiki moja imepita. Aliweza kupokelewa na Ari Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Young Africans. Mohamed Doumbia ambaye amekuwa na kiwango bora sana mpaka kuwavutia Young Africans, na nikwambie tu kwamba ubora wa mchezaji huyu inasemekana kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kwamba ni zaidi ya Stephane Aziz Ki au Chama Clatous, kwa sababu ubora wake ni mkubwa vibaya mno. Ubora wake ni bora sana sana. Kuona Young Africans imeweza kumsajili sio jambo dogo, kwa sababu huu ndio usajili wa kwanza kabisa kabisa ambao Young Africans waliweza kufanya kabla hata ya ligi kumalizika, kwa sababu Young Africans ilikuwa imebakiza michezo miwili. Mchezo ulikuwa dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia na Simba Sport Club. Dodoma Jiji, mchezo ambao ulipigwa kwenye Amaan Complex, uwanja wa Amaan Complex Zanzibar. Mchezaji huyo alikuwepo katika uwanja huo akishuhudia mchezo huo, au sio bwana? Lakini ishu kubwa ambayo hii leo pia tunaenda kuizungumzia ni kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Leo tunaenda kukata utepe, leo tunaenda kukata kila kitu, na inabidi hii leo, kuanzia hii leo, ondoa yale mawazo kwamba Elie Mpanzu anaenda Yanga, Elie Mpanzu anaenda Simba, au Elie Mpanzu anabaki Simba, au Elie Mpanzu inakuwaje. Lakini BeaTV leo tunakukwambia rasmi, mtazamaji wetu bora sana wa BeaTV, ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ambaye alikuwa akihusishwa kujiunga na Young Africans, ni kwamba taarifa hizo sio za kweli na taarifa hizo zimekufa kabisa, na Elie Mpanzu ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sport Club. Hatojiunga na Young Africans kwa taarifa ambazo zilikuwa zikijina kutrendi kwenye mitandao ya kijamii juu ya mchezaji huyo kuhitajika na Young Africans. Mchezaji huyo tayari amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba Sport Club. So zile tetesi, yale maneno ambayo Yalikuwa yakijiri kwenye mitandao ya kijamii kwamba Elie Mpanzu atajiunga Yanga, Elie Mpanzu ataondoka Simba. Tetesi hizo zimekufa na Elie Mpanzu ni mchezaji halali kabisa wa Simba, na ndani ya wiki hii atatua Dar es Salaam akitokea DRC ya Kongo kwa ajili ya kujiunga na Simba kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2025 2026. So Elie Mpanzu kutua Young Africans ni jambo ambalo haliwezekani, au sio bwana? Lakini pia hii leo tunaenda kukata utepe kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdalla. Watu wengi walikuwa wakifikiria, watu wengi walikuwa wakijiuliza na kusema kwamba Feisal atatua ndani ya Young Africans, kwamba Young Africans imebakiza asilimia chache za kumsajili Feisal, kwamba Young Africans muda siku kwamba imemalizana na Feisal Salum Feitoto Abdalla. Wengine wanazungumza kwamba Simba wamekamilisha usajili wa Feisal, kwamba Feisal anaitaka Simba Sport Club, lakini leo tunaenda kumaliza ugomvi wote kuhusiana na the philosophy Feisal Salum Feitoto Abdalla. Kwanza nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla ana mkataba wa mwaka mmoja ndani ya viunga vya Azam FC, na Feisal alitokea ndani ya Young Africans, na kwenye kipengele cha mkataba wa Feisal, Young Africans waliweka kwamba kama mchezaji huyo atatua Simba, basi Young Africans inabidi ipate bilioni 1 kutoka Azam FC. Na Azam FC hivi sasa inapambana kumshawishi mchezaji huyo aweze kuongeza mkataba ili aendelee kusalia kwenye viunga vya Azam Complex. Lakini pia kwa upande wa kocha mkuu mpya wa kikosi cha Azam FC ambaye anaitwa Florent Ibenge, anaendelea kuwashawishi Azam FC kwamba Feisal project ambayo yeye anataka iandae kuelekea msimu ujao itajengwa pia na Feisal Salum Feitoto Abdalla. Zipo tetesi ambazo zinazidi kujina kutenda kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba wamemalizana na Feisal, kwamba Feisal amekubali kusaini mkataba wa miaka 2 ndani ya Simba Sport Club. Ni kweli kwamba kimazungumzo Feisal amekubali kusaini mkataba wa miaka 2 ndani ya Simba, lakini Azam FC wameweka ngumu kumeza kwamba hawatomwachia mchezaji huyo kwenda popote pale, au sio bwana? Na Young Africans waliamua kuachana na dili hilo la Feisal Salum Feitoto Abdalla. Hii ni baada ya kunasa Lassine Kouma. Walimuona au Lassine Kouma ni moja ya mchezaji bora, mchezaji muhimu kabisa ambaye atakuja kuonyesha kitu au kuwapa kitu tofauti na Feisal Salum Feitoto Abdalla. Kwa Young Africans wamejiondosha kabisa kabisa juu ya dili la Feisal na kutua ndani ya Young Africans. Young Africans wameamua kuachana na Feisal na kuamua kumsajili Lassine Kouma, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21, na kuachana Feisal mwenye umri wa miaka 26. Hii ni BeaTV, mtazamaji wetu, make sure una subscribe, una like, una share pia na comment ili uweze kuwa karibu kabisa na chaneli yetu ya BeaTV, kwa sababu hapa ndiyo sehemu sahihi kabisa pa kupata updates zetu na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nikushukuru kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, nikutakie kila laheri.